Hii ni Tafakari.
Mtazamaji, hii ni Rabi TV, karibu sana kwenye Tafakari. Mimi naitwa Ben Mitimingi, niko na Mwalimu Paul Mbetwa. Nafasi yako ya kushiriki ni ya kutuma ujumbe kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye luninga yako. Mwalimu, wanawake hawaeleweki, walikuwa wanataka mwanaume wenye pesa, wanaume wenye pesa, lakini wakabadilika wakasema wanataka mwenye six pack. Yaani watu wamejitahidi kutafuta pesa kwa bidii, wakahama wanataka mwenye six pack.
Yeah.
Watu tumekomaa na mazoezi tupate six pack, wamebadilisha saizi wanasema wanataka mwanaume romantic. Kijitahidi kuwa romantic, na tunataka mwanaume fulani hivi mgumu, ambaye yuko yani amesimama kiume, sio mtu laini laini, sio nini, akisema kitu hataki hataki, yani mtu fulani hivi. Mwanamke anataka nini? Mbona mambo yanakuwa magumu sana eh?
Kitu ambacho wanaume tunatakiwa kujua ni kwamba hata ufanye nini huwezi kumtosheleza mwanamke.
Yaani kwamba unamaanisha
Yaani uwe na fedha, uwe na chochote, there's something you will miss, mwanamke atahitaji. Na unakosea sana ukisema kwamba mimi mwanamke wangu namjua. Sio.
Hata kama umekaa naye miaka 20.
Ni kwa sababu amekupenda tu. Hata ukikaa naye miaka 50, mwanamke huwezi kumjua. Na ndio maana tunasema kwamba utumie akili kuishi naye, kwa sababu humjui. Kwamba wakati wote unatakiwa kutumia akili.
Tuanze na hoja ya mwanzoni.
Na bado nimalizie tu hapa, tutarudi huko nyuma. Na hiyo akili sio ya kwako. Lazima itoke akili kwa Mungu mwenyewe. Sababu ya kwako kibinadamu huwezi. Sababu utapigwa, ukiamka unaweza ukasema mimi kuoa sitaki.
Mabachela. Sisi ndo mabachela.
Sikiliza, kwa sababu wewe unaweza ukafikiri kwamba, kwa sababu wewe ukitaka kujiuliza mwanamke anaweza akahitaji hiki ukampelekea. Ukatembea kifua mbele kwamba nimeweza kufanya.
Nimempa hiki na kile.
Lakini kumbe wewe unatembea kwa ulioyafanya, yeye anatembea kwa mabaya uliyomfanyia.
Yaani pamoja na yote uliyoyafanya.
Yeye anatembea na mabaya.
Anabeba lile moja baya.
Kwa hiyo hata mkikaa mna argue, yeye ana argue, hawezi ku argue na kushukuru ulinifanyia hiki na hiki na hiki. Yeye ana argue, ulinifanyia hiki, wewe ni mwanaume gani? Lakini wakati wewe sasa umejaa mabega unatembea hivi, unategemea kwamba aseme nilimfanyia hiki na hiki na hiki ambacho wewe ndo unatembea nacho hivi. Kwa hiyo unakuja unakutana na vitu tofauti. Sasa kwa kuwa hujui, pale unaweza ukapata hata pressure. Kwa sababu kuna vitu ambavyo umevifanya kwake, inawezekana jinsi ulivyoipata hiyo hela, Mungu wangu, yani watu wangejua jinsi ulivyoipata, unaweza hata ukaanguka chini.
Hapo hapo kuna story kwamba kuna jamaa alimpenda sana mwanamke. Hajamuoa, lakini alimpenda sana huyo mwanamke na walikuwa kwenye mahusiano. Huyo mwanamke alipata shida ya kiafya ambayo ilihitaji matibabu ya gharama kubwa sana. Jamaa akawaza, sina figo mbili, niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili ya huyu mwanamke, nimempenda.
Ni sahihi.
Jamaa akauza figo yake moja
ili
mchumba wake au huyo mpenzi wake aweze kupona.
apone,
Sasa mpenzi amepona, ila baada ya kupona amemwambia yule jamaa kwamba bana, tuwezi kuendelea kuwa pamoja, na baada ya hapo ameolewa na mwanaume mwingine. Kosa la mwanetu, kosa la ndugu yetu, kosa la mwanaume mwenzetu ni nini? Yeye alikuwa anataka kuhakikisha huyu mwanamke ambaye mimi moyo wangu ndio umempenda kupita kiasi, basi najitoa kwa ajili yake. Na labda alitarajia baada ya kupona hiko kitu kingeendelea kutembea kwenye akili ya yule mwanamke kwamba huyu mwanaume amediriki kutoa mpaka figo yake, yaani ametoa kiungo chake kwa ajili yangu.
Mwanamke haangalii alichofanyiwa, anaangalia atakachofanyiwa.
Hata sio ali
alicho. Na kwa sasa pia anaangalia ubaya uliomfanyia. Hayo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa makini sana. Lakini tunazungumza hivi, tunazungumza tu kwa yule mwanamke ambaye hana hekima.
Okay.
Ndo anakuwa na hizo tabia. Sababu wako wenye hekima ambao wao wanatambua Mambo ambayo mwanaume ameyafanya kwake. Umeona? Lakini kwa mwanamke ambaye hana hekima, ambao ndio wengi, maana yake yeye anaangalia, mara nyingi watu hawa ni wale wenye tamaa. Mwanamke mwenye tamaa ni yule anayetaka kitu kizuri. Anayetaka kitu kizuri, anataka fedha, anataka aone mali, anataka aone mtu ambaye ni handsome, you see? Lakini to mention the few, wewe mwanaume ambaye unasikiliza sasa, usije ukafikiri kwamba ngoja niwe na fedha. Tukiwa na fedha ni kwa muda tu, kwa sababu bado hizo fedha hutakaa nazo muda mrefu. Lakini hata ukikaa nazo muda mrefu bado atakupiga tu, kwa sababu hutakuwa na uwezo.
Okay.
Ehe. Sasa kitu kikubwa ambacho mwanaume unatakiwa kujua ni kwamba mwanamke chochote unachomfanyia kinakuwa na thamani pale unapomfanyia.
Wakati ule tu.
Ukishakifanya ina maana anaangalia utafanya nini tena.
Kwamba leo ameninunulia gari kali, ngoja tuone kesho atafanya nini.
Atafanya, kwa sababu ukishamnunulia gari ina maana kwenye hiyo gari hatathamini mtu aliyemwekea mafuta lita 2.
Subiri, yaani mimi nimemnunulia gari ya milioni 100, alafu yeye akaja kumheshimu aliyemwekea mafuta 3,000.
lita 2 au lita, yes, au lita 5. Yaani wanaume wengi tukiyajua hayo tutaondokana na shida kubwa sana kwa mioyo yetu, na tutaondokana na kuugua, tutaondokana pia lakini pia kufa kabla ya wakati. Lakini pia tutaondokana na ugonjwa wa akili, kwa sababu hii inakuchanganya. Sababu unawezekana ukawa umetumia fedha zako nyingi, umeinvest kwa mwanamke wako ukitegemea kwamba hii investment unayoifanya itakuja kufikia wakati yeye sasa na yeye labda atanibeba au atafanya nini. Kwa sababu wewe angalia, umemwoa mwanamke ukiwa handsome boy, unavutia, na yeye alikuwa anataka mwanaume ambaye anavutia kama unavyozungumza six pack nini. Lakini as we move tunabadilika. Umeona? Sasa tunapobadilika inafika wakati unakuwa na wrinkles. Sasa inawezekana yeye anatumia nini? Anatumia, wana mambo mengi wanayoyafanya ili waendelee kuwa hivyo hivyo.
Young forever.
Umeona? Ehe, sasa mnakwenda itebo, mzee una wrinkles, sura imebadilika, mikono migumu nini. Kwa hiyo ndo pale sumu zinapoanza kwamba huyu sasa hafai nini, unafanyiwa vituko, anaweza akatokea tu shoga shoga hivi, yani yule ndo baba fulani, mbona kabadilika hivi? Unaona una raha kweli kuwa naye sasa hivi? Yaani nashangaa mnaweza hata mkakaa meza moja hivi kweli shoga, eh? Na mimi hiki kitu kinakuja kuja, bora umenieleza. Mchezo unaanzia hapo.
Amepata pa kugongelea msumari.
Umeona eh? Sasa tunapokuja kwamba wewe unapofanya jambo lolote kwa mwanamke usilifanye ukitegemea na wewe kuna kitu, kuna feedback utaipata kutoka kwake nzuri.
Positive feedback.
Wewe fanya kwamba umeamua kufanya sehemu yako ya kufanya. Lakini wale ambao ni spiritual unasema nimemfanyia Mungu.
Aha. Yani sifanyi
Yes. kwa ajili yake yeye.
Okay, ila nafanya kwa sababu nimetimiza wajibu wangu mbele za Mungu.
Mimi nafanya Mbele za Mungu.
Okay.
Yani kwa maana nimemfanyia Mungu. Ukiwa hivyo you can move on, utafika mbali. Kwa sababu wewe unaweza ukafanya, umempelekea gari nzuri, lakini bado huku pembeni unaweza ukasema ah, yani huyu mwanaume mshamba hivi hajui magari ya sasa hivi ni magari gani? Umeona? Sasa
Wewe umejikakamua.
Sasa kwa kifupi ni kwamba ni ngumu kujua mwanamke anataka nini. Ni ngumu.
Kwa hiyo au ni ngumu au haiwezekani?
Unaweza
kujua anataka nini.
Unaweza ukajua, lakini hiyo unaweza ukajua kwa siku hiyo, lakini sio kwa wakati wote.
Yaani kwamba unachotaka kutuambia mwalimu kwamba
huwezi kujua mwanamke anataka nini, kwa sababu mwanamke anaweza akawa amekasirika, kumbe ndio yuko vizuri, au mwanamke anaweza akawa na furaha, kumbe yuko vibaya sana.
Kwa hiyo nataka kusema Mwanamke yeyote anazaliwa akiwa actress, yani ni mwigizaji by nature.
hajulikani. Sijui nikuambie namna gani Ebeni.
Umeifuatilia hii issue ya Equatorial Guinea?
Aha, ndio.
Basi msikilizaji, kama umeifuatilia, kwani wale ambao walikuwa engaged na huyu mheshimiwa, hebu niambie walikuwa ni watu wa namna gani?
Okay.
Tujaribu kufikiria tu walikuwa ni watu wa namna gani? Wametoka kwenye familia za namna gani? Ni familia ambazo zenye uhitaji, zenye zinakosa uhitaji, zenye uhitaji.
Kama wale wanawake they were willing to pay, walikuwa tayari kulipa, maanake wanatokea kwenye familia bora.
Sasa ndo natakiwa mwanamke ni yule yule kama ilivyo mwanaume ni yule yule. Kwa hiyo if you want to be safe, ukitaka kuwa salama wewe mwanaume mwenzangu unayenisikiliza, jitahidi sana kutekeleza
Kutekeleza
wajibu wako, lakini usifanye ule wajibu kwamba Usiuchukulie ule wajibu kwamba kuna positive feedback utaipata kutoka kwake.
ili afurahi. Nawekeza ili ni ngoja leo nikamchape surprise.
Sababu unaweza ukampata chapa surprise bado akakufurahia, lakini hujui moyoni, kumbe moyoni analinganisha, ah, yule bwana yule aliniletea kitu, ah, huyu jamaa mshamba mshamba tu, amepitwa na wakati.
Unaye ananiletea kitu gani hapa?
Umeelewa eh? Lakini caution nazungumza kwa watu ambao hawana hekima, lakini pia hata wale ambao wana hekima bado kuna wakati wanaweza wakabadilika.
People change.
Ehe, do change. So we need to know exactly how we are supposed to behave, na ndio maana unakuta unaweza ukamkuta mwanamke kanuna, kumbe ndo kafurahi, wewe unaondoka. Umeona? Yaani ni ambiguity kwa kifupi. Yeah, ni very ambiguity. Ndio maana nikasema unahitaji sana akili, na akili sio ya kwako.
Anaweza akawa anaonyesha amekununia na wewe ukasema ah, anaendeza, kumbe hapo ndo amefurahi.
Kumbe hapo ndo kafurahi.
Na anaweza kukuonyesha kwamba amefurahi, kumbe moyoni anakulia timing kwamba huyu Ngoja.
Ana lake jambo. Ana lake jambo. Kuna juzi kati hapa nilikuwa nimerusha nani moja kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa alikuwa amelala na mke wake. Kwa hiyo mvua ikawa inanyesha kubwa sana na radi, yani radi, si unajua radi kelele.
Ndio.
Ehe, lakini jamaa anastuka, anaangalia nje, anafungua dirisha, anaona huko mvua inavyonyesha. Lakini mwanamke piga radi la nguvu, lakini mwanamke Lakini ikatokea tu muda tu hapo hapo simu message titi, mwanamke hapo hapo akastuka namna anaangalia simu ya mume wake.
Ametulia. Kwa hiyo yani
Na ndio maana ukiangalia kuna wakati fulani pia niliwahi kuona mahali wameandika Know a Woman, kitabu kimeandikwa Know a Woman. Sasa kile kitabu ile lilikuwa likubwa namna hata ufunuaji kwanza tu wenyewe unakuwa hatari. Alafu imeandikwa Mwanamke, alafu imeandikwa volume 1.
Know a woman, kwa maana mfahamu mwanamke. Kwa hiyo kuna
Kuna nyingine inakuja. You see?
Mm.
Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba kiukweli, kwa nyinyi vijana ambao mko kwenye ndoa au mnategemea kuingia kwenye ndoa, ni vizuri sana jitahidini muwe karibu na watu wazima, wanaume watu wazima ambao wanaweza wakawasaidia kuwaelekeza, kwa sababu kuna changamoto nyingine watu wazima wameshazipitia, wanajua hapa dogo, hapa unatakiwa kwenda hivi, hapa unatakiwa kwenda hivi. Lakini jambo kubwa na la msingi zaidi ni kwamba mwanaume sasa kama kiongozi wa nyumba, kama una ile hekima, busara, akili, maarifa pamoja na ufahamu ambao umetoka kwa Mungu, ina maana wewe unatakiwa uexercise kile kitu ambacho unaona ni kiko sawa. Lakini ukisema kwamba bwana hiki unaonaje, mzee utasubiri.
Wanawake hawaeleweki ama hawatabiriki, sio?
Vyovyote utakavyoita, lakini kwa mahali unapokwenda ambapo hujui itakuwaje. Yaani wewe unafikiria hivi, lakini ukifika unakuta mazingira yako tofauti.
Vice versa.
Unachotakiwa kufanya ni kutumia akili.
Okay.
Ukitumia akili unaweza hata uka-anticipate sasa hapa nini unachoweza kufanya. Na narudia tena kwamba sio akili yako wewe. Inatakiwa hiyo akili ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni vibaya mimi nikawa najiandaa kumfurahisha mke wangu, yaani kwamba najiandaa kufanya hiki na kile ili mke wangu afurahi. Yaani lengo langu mimi nataka afurahi, leo nimletee hiki, kesho nimfanyie hiki, toe kidogo.
Ukifanya hivyo usichukue guarantee kwa sababu
Yaani guarantee kwamba atafurahi, anaweza asifurahi pia,
anaweza akafurahi machoni, lakini moyoni sasa baada ya siku mbili akakupiga tukio.
ila moyoni Wewe utakumbuka.
Nimekuambia mwanaume anatembea na anavyovifanya kwa mwanamke, lakini mwanamke yeye anatembea na vile ambavyo amefanyiwa vibaya na mwanaume.
Yaani mfano nimemfanyia jambo ambalo mimi naamini la kumfurahisha leo, alafu kesho akanipiga tukio,
Yes. Wewe utajisikiaje? Sasa kwa next level person anajua mimi nilikuwa nafanya kutimiza tu wajibu wangu, lakini haimaanishi kwamba kwa kufanya hivyo hawezi kupiga tukio.
Nilipata story moja hivi ya jamaa ambaye alikuwa nje ya nchi, anafanya kazi kule, akawa anamtumia mke wake pesa kwa ajili ya kujenga nyumba yao ya kuishi huku Tanzania. Na baada ya kukaa kama miaka 2 hivi mitatu, amerudi, nyumba haikujengwa. Alivyopeleleza akagundua nyumba imejengwa, lakini imejengwa ukweni na ni kwa jina la mama wa mkewe. Jamaa alishindwa kuvumilia, Ibidi amfyatue, piga risasi.
Akafanyaje sasa?
Mara nyingi ukifanya jambo ambalo unatamani liwe zuri na la kufurahia kwa mkeo, alafu majibu au matokeo yakawa tofauti, huwa unahisi kama kifua kinachemka hivi, unatamani umkamate au
Unakosea. Yaani unakosea sana. Iko hivi, kama unataka kufanya, sina maana kwamba wanawake ambao wenye karma hizo, wenye tabia njema hawapo. Ni wa kuwatizamia na tundu la sindano. Yani kwamba yani mpaka umpate Yani sina statistics, lakini ni kazi sana.
100 katika 1. mfano
Lakini nachotaka tu kusema tu ni kwamba kama mwanaume unataka jambo lifanyike, maana yake ni kwamba lazima uwe na mechanism ya kulisimamia na kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika. Yaani uwe na mechanism ya kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika. Kwa sababu kama hutakuwa na hiyo mechanism, basi ukubali kuumia. Kwa sababu ya uongo ambao upo utafanyika. Chukulia mfano, wewe umemwoa mke, una kipato kizuri, lakini mmenunua uwanja, lakini mmepanga nyumba fulani, alafu baadaye anakuambia bwana njoo, mume wangu nimepata nyumba huku, naona hii ni nyumba nzuri zaidi, tupange hii. Mnapanga hiyo, kwa hiyo kila kodi unalipa fresh na nini, alafu baada ya muda unajua hiyo nyumba ni ya mkeo.
Kwa hiyo nilikuwa namlipa kodi mke wangu, au sio?
Sasa vitu kama hivyo ndio maana tunasema kwamba as a man, wewe unatakiwa just do your responsibility. Usifikirie kurejeshewa.
Lakini mwalimu, ukikutwa na matukio kama hayo, si ndio unaweza ukaanguka ghafla tu ile?
Utaanguka if you are not stable. You are not stable ina maana ulikuwa hujui.
Yani kweli, hivi kweli ndo kanifanyia hivi?
Yani na kwa sasa hivi vijana wengi hata kwenye ndoa ndo hawatakaa muda mrefu kwa sababu uongo umekuwa mwingi, ubinafsi umekuwa mwingi, yani ni vitu vya ajabu, vitu vikubwa na vizito sana. Kwa hiyo sasa ambavyo ningeshauri kwamba jaribu kuangalia watoto tulionao, kwa sababu watoto wanamhitaji baba, watoto wanamhitaji mama. Na kwa kuwa watoto wanamhitaji baba na watoto wanamhitaji mama, kwa ina maana kile wakati mwingine ndio kinakuwa kigezo cha kuweza kuona kwamba how we can protect, tutawalindaje hao watoto ili waweze kuja kuwa bidhaa bora kwenye jamii. Kwa sababu ukisema sasa kwamba mimi mwanamke anasema mimi siwezi, kama ambavyo inatokea sasa hivi, au mwanaume anasema mimi siwezi, kwa sababu mwanamke alitegemea ameingia kwenye ile familia kwa sababu anaona ni familia ya matajiri, kumbe utajiri anatakiwa ufikirie wa mume wake.
Sio familia.
Au ameingia kwenye ile familia anasema ile familia ni watu wanyenyekevu, ni watu watii, lakini ameingia anakuta kwamba mke wake ni mtu tofauti au mume wake ni mtu tofauti. You see? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Na kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukiangalia sisi wanaume, leo tunazungumza zaidi kwa upande wa wanaume, kama ulivyouliza swali, ni kwamba tunatakiwa tujue wale walioishi na huyu mwanamke wako namna gani. Shangazi zake wako namna gani? Mama zake wako namna gani? Je, namna gani? Kwa maana je, wamemfanyia ukungwi vizuri? Je, wamemwelekeza jinsi gani anatakiwa aishi na mwanaume? Kwa sababu ni lazima yatoke maneno kutoka kwa wale watu, na wao lazima, na huyu hao watoto lazima nao waone, je, hawa wanaonieleza hivi ndivyo wanavyofanya kwa
Sio
wazazi, kwa baba, au wananielekeza tu.
au wananielekeza tu,
Kwa sababu unajua mtu anaelewa vizuri zaidi kwa picha. Yaani unajua kusikiliza, lakini akiona na picha kile kinachoongelewa na picha ndivyo inafanya, Anashika zaidi.
anashika zaidi.
Lakini tofauti na hapo kiukweli ni majanga.
Sawa, tuhitimishe na kisa hiki hapa. Kijana anaomba ushauri, yuko kwenye mahusiano na yuko chuoni na huyo ambaye ana mahusiano naye. Ilipofika siku ya Jumamosi, msichana anamtumia ujumbe mvulana kwamba bwana, tutoke tuende club. Kijana akasema hapana, sawa, siwezi kutoka. Lakini yule binti akakubali, basi kama hatutoki sawa. Lakini kijana alivyokuja kuangalia baadaye kwenye geto, kwenye chumba cha binti akakuta kufuli, na alipouliza akamwambia mbona ameenda club? Kijana wa namna hii amekutana na tukio la hivi kwa mchumba wake, anafanyaje?
Sasa hapo ni kipimo kizuri kwa kuna kitu tunaita unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana, maana mnyenyekevu ndo ambaye huwa anapandishwa juu. Yaani yule anayejishusha ndo automatically ndo anapandishwa juu. Yeah, ingawa watu wanatamani waone, mtu anatamani anataka awe juu tu, lakini kumbe ukiwa mnyenyekevu ndio unapandishwa juu. Ina maana yule binti hana unyenyekevu, sio msikivu, ni muongo. Sasa ukishakuwa na mtu kama huyo, kama mtu yuko nje ameshakuwa hivyo, yeye akiwa ndani ina maana huyu mtu ana tamaa.
itakuwa
Na mtu mwenye tamaa ni hatari sana. Yuko tayari kufanya kitu ili tamaa yake iweze kukamilishwa. Sasa wewe kama ni mwanaume huwezi kuikamilisha ile tamaa, what do you do? Au nini kitakachoendelea hapo? Ndio maana tunasema kwamba sasa hivi kuna shida kubwa sana ya kupata watu ambao wana unyenyekevu. Maana mnyenyekevu ni yule ambaye ni msikivu, na mtu msikivu ni yule ambaye anamsikiliza, ni yule ambaye ana respect kwamba huyu ndio baba, huyu ndio atakayekuwa kiongozi wangu. Kwa hiyo lazima nimsikilize, nihakikishe kwamba sasa ukikuta kufuli, maana yake sasa kama kijana yuko stable, hata akienda, hata akirudi bwenini kwanza hawezi kulala. Ataanza kufikiria huyu mtu yuko wapi.
Moyo.
Ehe, umeona? Ehe. Lakini kwa mtu ambaye ni next level person ndo anajua, anasema ah, yeah, these are the women.
Kwenye ishu ya kuwa stable, changamoto imetokea na unatakiwa uwe imara. Usipokuwa imara maanake ndio utapata shida ya moyo, au sio? Tunaimaliza hivyo kwamba kijana anatakiwa kuwa imara. Nataka uzungumze na vijana, wana msemo wao siku hizi mwalimu, wanasema kuomba msamaha ni rahisi zaidi kuliko kuomba ruhusa. Yaani kwamba natoka siombi ruhusa kwa sababu ruhusa naweza kunyimwa, ila najiandaa kuja kuomba msamaha, na nikija kuomba msamaha nina strategy ambazo nina uhakika Ebeni achomoi kwenye huu msamaha wangu hapa. Talk to them.
Yani swala ni kwamba tunapozungumzia unyenyekevu ni pale ambapo mtu anakuwa ni msikivu anachoelezwa, anafanya kile ambacho ameambiwa akifanye.
Na hata akitaka kufanya kitu tofauti, ina maana ni lazima apate ruhusa, na hiyo ruhusa lazima ikubalike. Lakini sasa ukiruhusu watu wajitetee, kuna watu ni wazuri sana kwa kujitetea.
Yaani
watu wanajua kujipanga. Yaani unaweza ukadhani wewe ndio umefanya kosa
wakati yeye ndo kakukosea.
Wakati yeye ndo kakukosea.
Akakugeuzia kibao.
Kwa hiyo kipimo ni anakusikiliza.
Okay.
Na ukipata mtu anakusikiliza, kijana unayenisikiliza sasa, basi ujue una bahati sana. Lakini jambo jingine, ukitaka kudumu pia usimchunguze, kwa sababu unaweza ukampata naye kusikiliza, lakini bado ana mambo yake,
dark side yake.
Sasa
kiherehere cha kupekua pekua.
Sasa ukipekua pekua unaweza ukampoteza huyo, ukampata sasa mwingine ambaye sio msikivu, lakini pia na dark side.
utakutana,
Tena huyu dark side nyingine anakuoneshea wazi kabisa. Sasa bora yupi? Sasa kila mtu ana dark side.
Bora huyu ambaye sijayajua, sitaki hata kumpekua.
Kwa sababu ukiangalia ile issue ambayo imehit sana kwenye mitandao ya kijamii wiki inayoisha leo, kwani unafikiri wale wanawake walikuwa wanaaminiwaje na waume zao?
Mke wangu ni mwaminifu kabisa. Kumbe Bwana Batazari fanya mambo yake.
So ni unachotakiwa ni kujua tu kwamba mtu yuko hivyo, lakini wewe focus zaidi kwamba mnataka mfanye nini.
Okay.
Lakini pia ukiwa focus mnataka kufanya nini, mambo mengine haya utaachana nayo, kwa sababu ingawa mtu mwingine anakuambia kwamba sasa naweza nikaletewa magonjwa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje na nini, lakini to be honestly and frankly speaking, ukichunguza you are in trouble. Huwezi ukampata mtu ambaye ni sahihi kabisa. Lakini tunasema kwamba ni vizuri sana kupata mtu ambaye ana misingi ya neno la Mungu, ingawa pia na hao wenye misingi ya neno la Mungu sometime ni aibu. Lakini yote kwa yote, wewe mwanaume naomba tuwe na akili, kwa sababu ukiwa na akili unaweza ukajua hata kwamba hata huyu mtu ni sahihi. Kwa sababu ukiwa huna akili unaweza ukaangalia anavyovaa, anavyopendeza, unaweza ukaangalia figa yake au ile morphology jinsi alivyo, ukaona huyu ni sawa, lakini kumbe ndani hujui kuna nini. Ndio maana tunasema kwamba mwanamke yote mzuri tunatamani kule kujipamba kwake, dhahabu, almasi na kila kitu ambacho amejipamba kwenye mwili wake, basi tungetamani ule uzuri ndio uwe wa ndani. Sasa mwenye akili ndio anayelitambua hilo na ndio anaweza akajua yupi hasa ni wa thamani. Sababu wewe kijana, kumbuka, unaweza ukawa naye huyo hapo chuoni, lakini siku tu mmevaa kofia, ukishaondoka tu sio wako. Yeye pale alikuwa
ana buy time.
Sasa anarudi kwa mwenyewe.
Kwa mmiliki halali.
Sasa wewe hata kazi huna, unaanza kuhangaika kupata kazi, kwa hiyo unakuwa na stress za aina mbili.
Stress ya kuachwa
na stress ya kutopata kazi. Alafu kianga usiku mtu akikutumia kabando 1500, ukicheki status unaona kabisa karusha kabisa na mtu wake kule. Na washikaji wanakuambia vipi bro, acheki mbona hapa namna gani bwana? Kwa hiyo akili ndio kitu cha msingi zaidi, kwa sababu ukiwa na akili utakuwa na uwezo wa kufanya tathmini, utakuwa na uwezo wa kujua, utakuwa na uwezo pia how to protect yourself ili usiweze kupatwa na mambo mabaya, because you are the one who allows mambo mabaya ya kutese katika moyo wako.
Asante sana mwalimu. Jamani, mambo si mchezo, ni magumu kweli kweli. Mimi naitwa Ben Mitimingi, ilikuwa ni tafakari bana. Usiache kutuma ujumbe wako kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye runinga yako. Mimi nilikuwa na mwalimu Paul Mbetwa, mpaka wakati mwingine.
Hii ni Tafakari.